Asante sana, asante sana. Naitwa Brother Musa au Mwalimu Musa Kisoma. Yes, tunaendelea na series ya Mjue Mwanaume. Actually nimepata feedback nzuri, nashukuru kwa wale ambao walinitumia message, ambao walinipigia pia. Imekuwa ni baraka sana kwamba somo hili limekuwa tamu kuanzia mwanzoni. Yes. Leo tutazungumza juu ya tendo la ndoa. Mwanaume analitafsiri vipi? Mwanaume kwake ni lina maana gani kwake? Tendo la ndoa kwa mwanaume naweza nikasema ndio kitu muhimu anapoanzisha mahusiano. Mwanaume anapoanzisha mahusiano hatafuti mwanamke wa kumsaidia kupika, wa kumfulia nguo. Anaweza kula mgawani, anaweza kufua mwenyewe, anaweza kumpa dada mfua nguo akafua nguo. Kwa hiyo japokuwa pia anaweza kupata sex kwa mwanamke yoyote, lakini anataka uhakika kwamba yupo mwanamke ambaye yupo kwa ajili ya kumtimizia haja zake za kimapenzi. Nimekumbuka mfano wa story moja, kuna mwanamke aliolewa akaenda kushtaki kwa mchungaji kwamba mchungaji, bwana, mume wangu kila siku anataka tendo la ndoa. Yule mchungaji akasema, sasa hii kesi hii ni kama kesi ya nyani kumletea ngedere. Mimi mwenyewe nina ugonjwa huo huo, kwa hiyo siwezi kuamua. Kwa hiyo alikuwa anajaribu tu kumtafsiria mwanamke kwamba ni kitu cha kawaida sana mwanaume kuhitaji tendo la ndoa kila siku. Yes, na ndio tunda analolitafuta kwa mwanamke ambaye anaanzisha naye mahusiano. Akishalipata hilo ndipo anaanza kufikiria mtoto. Akishakosa mtoto tena, wanaume wengi ndoa zao huwa zinasumbua akianza kukosa mtoto. Na hudhani kwamba mwanamke peke yake ndio ana tatizo. Tutaangalia wakati mwingine kwa sababu mwanaume huwa anahisi akosei. Nafikiri tulishazungumza. Kwa hiyo in fact mwanaume anaweza kusema kwamba kipaumbele changu kwenye mahusiano sio mapenzi. Lakini ukweli unabaki kwamba hiyo ni kauli tu anaitoa, lakini uhalisia ni kwamba ukitaka kujua uhalisia kwamba kipaumbele chake ni tendo la ndoa, we mnyime. Aidha mtagombana, mtazinguana au atatafuta mtu mwingine wa kumpa. Kwa hiyo endapo wewe unaona hawezi kukuacha kwa sababu fulani fulani za msingi, nakwambia jambo ambalo sehemu kubwa hata migogoro, huwa anasema migogoro mingi kwenye mahusiano inabebwa kwenye maeneo mawili. Kwanza tendo la ndoa, pili uchumi. Nawasaidia hata makansela wengine, washauri wengine. Ndoa zozote zenye migogoro 98% zipo kwenye mambo haya mawili: tendo la ndoa, uchumi. Hii ndio misingi ya migogoro yote. Mengine ndio inabaki machache machache, wengine wamerogwa, wamefanywa nini. Kwa hiyo hapa ndio pana msingi. Tutazungumza siku nyingine, na kama una issue serious ya kimgogoro kwenye mahusiano yako unaweza ukawasiliana na mimi, tutaangalia namna ya kusaidiana. Lakini niseme kwamba wewe mwanamke lazima ujue ujue jambo hili kwamba mwanaume anakuhitaji mara kwa mara kuliko wewe unavyohitaji tendo la ndoa. Of course kibiolojia mwanamke anahitaji maandalizi makubwa kwa ajili ya tendo la ndoa. Lakini mwanaume haiko hivyo. Yeye muda wote yuko prepared. Ukimgusa tu tatata yuko fresh. Ehe. Kwa hiyo mwanaume hata anavyokuoa anahitaji tendo la ndoa kwanza. Hayo mambo ya kusimamia miradi huyatazama of course kwamba nikioa huyu mwanamke, je, ana uwezo wa kusimamia maono yangu? Anaweza kulea watoto? Ehe, je, anaweza kuwa mzazi mwenzangu? Yes. Lakini hilo tendo la ndoa ndio center of the gravity. Sasa cha ajabu ni kwamba mwanaume hafanyi tendo la ndoa akimaanisha ndio upendo. Hiyo ndio wanawake wanapopishana na sisi. Wakati mwanamke anawaza moyoni kwamba kumpa mwanaume sex ni kuonyesha kwamba unampenda huyo mwanaume, kwa wanaume haiko hivyo. Mwanaume anafanya mapenzi kwa sababu mwili wake umesisimka. Na mwanamke yeyote anaweza kumsisimua mwanaume, haijalishi ni mzuri au mbaya, kama akifanya vitu ambavyo vinaweza kumsisimua mwanaume anasimka.
Mwanaume anasisimka kwa mwanamke anayemvutia, lakini hata kama mwanamke hamvutii, endapo atafikia hatua ya kumsisimua kwa makusudi, anaweza kusisimka na akafanya tendo la ndoa mpaka akajilaumu, hivi nimelaleje na mwanamke kama huyo. Kwa hiyo japokuwa tunasema kwamba sio kila, ni kwamba kila mwanaume ana vipaumbele vyake vinavyomsisimua, lakini kwa ujumla wake mwanaume mwenye ukame wake, akiwa na ukame, mwanamke yote anaweza kumsisimua. Ndio maana unashangaa hata kichaa yule ana mimba alitoa wapi? Haya, hapo tuwaweke pembeni labda vikongwe. Lakini mwanaume wa umri wa miaka 20 hadi 40, ukiona tu kwa mfano mwanaume wa miaka hiyo 20 hadi 40 anaoa mwanamke ambaye ni bibi wa miaka 60 hadi 90, hii sio tokeo la msisimko. Hapo niwe serious kidogo. Sio matokeo ya msisimko, ni matokeo ya urozi. Huyu mwanaume amerogwa. Nimeona hata kwenye vyombo vya habari, kijana wa miaka 24 ameoa mama au bibi wa miaka 65, 70. Huu ni ushirikina umefanyika hapo. Huyu kijana amerogwa, hakuna kitu kingine, anahitaji msaada wa kiroho kabisa. Wana maombi, mchangamke kumwombea. Kama ni ndugu yenu, msaidieni namna ya kumsaidia. Au mkute kijana wa kiume wa miaka 18 hadi 40 anamlawiti mtoto au anambaka binti yake. Hayo sio mambo ya misisimko wala sio hisia. Mwanaume hajaumbwa hivyo. Hayo ni mambo yanayohusiana na ulimwengu wa giza, mambo ya kiroho. Hayahusiani kabisa na msisimko. Kwa hiyo hao ni watu waliorogwa, watu mambo ya kishirikina zaidi, wanahitaji kusaidiwa kwa namna ya kiroho. Hata ukiwapeleka gerezani haisaidii, japokuwa lazima waende, lakini wanahitaji msaada wa kiroho. Anyway, tuendelee. Watu wengi hawajui kwamba kadiri maisha yanavyozidi kuwa magumu, watu wengi wanatafuta shortcut pengine za kimaisha. Ndio maana unakuta wanashiriki kwenye matukio ya kishirikina. Ndugu zetu wanasema shirki. Ndio maana unakuta kuna matukio mengi ya hovyo. Juzi kati hapo tumesikia watu wanauza vidole Zimbabwe. Yote hayo ni matokeo ya umaskini na watu kutafuta utajiri kwa njia ambazo ni za hovyo hovyo, especially za kishirikina. Tukirudi kwenye pointi ya msingi ya tendo la ndoa, ewe mwanamke, nataka niseme na wewe sasa ambao umeolewa, mume wako akitembea kwa mfano na msichana wako wa kazi, usije ukahusisha na upendo ukasema kwamba hakupendi. No, ni kale kabinti kenye chuchu saa sita kana kupita pita na kanga mmoja sitting room umekaacha, au na wewe unambania mume wako, ameona ajiongeze hapo, kamemsisimua. Ambacho sasa wewe unatakiwa kufanya ni kweli, na ninachokubaliana na wewe ni kwamba huyu mwanaume anakuwa hajajiheshimu na hajakuheshimu wewe, lakini haimaanishi kwamba hakupendi wewe. Mpaka amekuweka ndani, anakupenda na anaona thamani yako. Kwa hiyo kutembea kwake na mwanamke mwingine haimaanishi kwamba hakupendi. Mimi sisemi hivi kuwatetea wanaume, nataka uwafahamu ili ujue namna ya kuishi nao. Lakini kama ametokea amekufukuza nyumbani ndio anatembea na huyo binti, labda hapo ndio unaweza kusema kuna namna sasa. Huyu mwanamke anayetembea naye ameamsha hisia zake za kimapenzi kuliko wewe, yani amekushinda kwenye eneo lako. Lakini pengine amelogwa na mambo mengine. Lakini mimi nataka uelewe kwamba mwanaume hitaji lake la tendo la ndoa liko juu sana, na anahitaji uwe unamvutia kila kuitwapo leo. Si kwa sababu umeolewa una mtoto, bwana, ukaona haya mambo ya vijana bwana, unaacha kumtimizia mahitaji yake ya kumpa show. Kwa hiyo unavombania show ndio maana yake unamtuma akapumzike kwa beki tatu au akapumzike somewhere else huko nje. Yes. Wewe mwenyewe unaweza ukafanya tathmini. Kwa hiyo namaliza kwa kusema hivi kwamba mwanaume ana hisia za haraka za tendo la ndoa, ni kama moto wa gesi, wakati mwanamke yeye yuko slow kama moto wa mkaa na taratibu. Ndio maana anahitaji maandalizi. Mwanaume maandalizi yake ni macho yake tu, ameona kiuno, ameona tako, ameona shepu nzuri, ameona nini, yani kuna vitu vimemvutia. Ndio maana ni rahisi sana kumteka mume wako akawa aendi sehemu nyingine endapo unajitambua. Ashangaa tu akisha macho yake akisha tazama vizuri, mnara unasoma tayari, upo tayari kuanza kusambaza network. Kwa hiyo mwanamke unapoishi na mwanaume ujue hili bwana, ukiona na nitoe angalizo wakati namaliza.
Mwanaume, wewe mwanamke, ukiona mume wako anapitisha wiki, wiki mbili, mwezi, miezi mitatu hajakugusa, oho, hali si shwari, kuna tatizo. Usidhani kwamba uko salama. Aidha upendo wako kwako unakufa, au tayari kuna mtu mwingine anampenda, anamtimizia mahitaji. Inaweza kawa yupo anayemtimizia, lakini ujue kwa kitendo hiki unaua upendo. We are very connected to the woman ambaye anatupatia sex. In fact, hata kwenye Biblia inaonyesha kwamba kitendo cha kufanya mapenzi kinawafanya watu waunganike. Kwa hiyo bond yoyote ya mke na mme inaundwa kwenye kitendo cha kuingiliana, kufanya mapenzi. Sijui unanielewa ninachoongea. Kwa hiyo ukiona una hali hii na wewe unaona ni sawa, tafadhali anza angalia namna ya kuyajenga. Ukihitaji msaada tuwasiliane. Ukihitaji msaada tuwasiliane, namba zipo, unaweza kunicheck pia YouTube. Namba yangu ni 0753469525. Nadhani kwa leo inatosha. Mungu akubariki na kutakia utekelezaji mwema. Usikose tip inayofuata. Mungu akitujalia tutapatana hapa hapa tena. Kwa heri kwa sasa.